Katika dimba la KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, mzee wa friji bovu, nimefika hapa na mara baada ya kufanya mambo yangu mengi sana nimekutana na mwamba ambaye namkubali na mwadmire kweli kweli, the Heavyweight Dulla, miongoni mwa wachambuzi wenye data, vijana wadogo, lakini ubongo wake ni kama vile una terabyte 200. Ana hatari huyu. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia mawili matatu mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-0 katika mchezo wa leo na wakifanikiwa kukaa pale kileleni pointi 47 kwa 46 dhidi ya Young Africans. Bana Dulla, vipi?
Kwema, niko freshi.
Uko poa? Mambo yanaenda?
Ah, mambo yanasonga.
Bana, nimefurahi kukuona leo.
Hata mimi ndugu yangu, mzee wa friji bovu.
Wewe unafurahia nini?
Hai bana, mimi nafurahia nondo zako, spana zako, una data, una fact, mimi nafurahi.
Ndio. Mimi pia nafurahia facts zako bwana.
Yeah.
Bana, kabla ya mechi ya leo maneno yalikuwa mengi sana.
Kabisa.
Yanga waliongea mengi kuhusiana na Chasambi. Yanga waliongea mengi kwamba wanaenda kukaa pale kileleni, walishindwa jana. Na leo Simba ameenda kukaa pale kileleni kwa points moja ile ile ambayo walipoteza pale kwa Fountain Gate.
Yeah.
Simba leo namna ambavyo wamecheza, Elie Mpanzu amefunga, Chasambi kafunga, unaona pia Jean Charles pia amefunga. Inaleta ishara gani kwa Chasambi ambaye tayari watu wengi walishamdemoralize namna ile?
Unajua mimi nilitegemea Chasambi kwanza kuingia kambani leo kwa sababu kwenye mpango kazi wa Fadlu kwa ninavyomjua alivyo review Tanzania Prisons, niliamini kabisa leo anaenda kuilazimisha Prisons kukaa eneo lake mwanzo mwisho.
Ndio. Yeah.
Na mimi siongei kama unavyojua, siongei bila data. Katika mchezo wa leo Tanzania Prisons hawajafanya attempt yoyote iliyoweza kulenga lango. Yaani tafsiri ya haraka haraka ni kwamba unaweza ukachukua ice cream ya Azam labda ukampa Pinpin Camara akawa analamba pale anasoma gazeti huku wakina Elie Mpanzu, wakina Chasambi na kina Ateba wakifanya mambo yao kwenye eneo la. Ndio tafsiri yake, kwa sababu imagine anapata clean sheet yake ya 14 pasipo kufanya save yoyote.
Yeah, sure.
Hivi unaonaje hiyo?
Clean sheet fulani rahisi sana.
Yani ina maana wanaingia juu ya kilele cha msimamo wa ligi kwa kishindo.
Kwa kishindo ya.
Maana kwanza goalkeeper hata kutestiwa testiwi. Na kuhusu Chasambi, kuhusu mashabiki wa Yanga siwezi kushangaa kwa sababu ni kazi yao.
Ndio.
Ni kuinanga Simba na kuisifia timu yao. Hiyo ni kazi ya mashabiki ambayo ni good.
Wako sawa.
Lakini kinachonisikitisha ni mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanamnanga Chasambi, au ni tunaita wale mashabiki nyambi nyambi ambao hawajui mpira.
Yeah.
Maneno yalikuwa mengi, kuna wengine walikuwa wanasema Chasambi anauza mechi, Chasambi mamluki, sijui alisema role model wake Max Nzengeli, yani hoja zile za kitoto kitoto ambazo siku zote mimi huwa nazipinga ndo zilikuwa zinatoka kwa mashabiki wa Simba. Hicho ndo kinakera. Lakini kuhusu mashabiki wa Yanga kumnanga Chasambi ni moja ya sehemu ya mchezo. Ila ambacho kilikuwa kinanikera ni viongozi wa Yanga kumnanga Chasambi wakati ndo mchezaji ambaye tunategemea aweze kupewa tuseme support katika kipindi kigumu ili aweze kuwa mchezaji muhimu siku za usoni kwenye timu ya taifa.
Yes.
Lakini hata anaweza akatoka Simba akaenda Yanga vile vile.
Yeah.
Sasa ukimjenga manake unaweza ukavuna.
Kabisa.
Yeah.
Na kufunga kwake goli kuna mrejeshea kitu gani? Maana tayari ashaanza kuogopa yeye mwenyewe, kuhofia, kufeel inferior akiwa ndani ya Simba.
Unajua kufunga kwake goli kwanza ni faida kwa Yanga. Unaijua hilo?
Kwa Yanga tena?
Kwa Yanga. Kwa sababu mimi nakwambia kitu friji bovu. Kama Chasambi asingefunga leo alikuwa anaenda kuwafunga Yanga. Yaani angefanya juu chini na management pamoja na kocha Fadlu angemwambia namna pekee ya kusafisha jina lako ni kuwafunga Yanga kwa sababu si ndo alikunanga.
Angeweza sasa kufunga Yanga Afrika.
Commitment tu ndugu yangu.
Mipango.
Mipango, umeelewa? Yaani hizi timu especially derby, mchezaji anaoimbwa ndo afungi.
Ndio.
Umeona Mpanzu ataimbwa, Ateba, sijui nani, lakini anakuja kufunga goli mtu mwingine. Ndio tunaona tunaita shujaa huwa anapatikana siku ya vita.
Kama ambavyo alifanya Tadeo Lwanga mechi ya Simba na Yanga Lake Tanganyika kule.
Tadeo Lwanga, kuna mtu kama Zawadi Mauya, Sapong, umeelewa?
Mauya, yes.
Hizo ni wachezaji ambao hawajawahi kuonekana wana hatari, alafu ndo anakuja kufunga. Kibu Dennis ameenda mechi kibao anakuja kufunga dhidi ya Yanga.
Kibudie. Yeah.
Yaani imekuwa utaratibu huo.
Yeah.
Kwa hiyo hata Chasambi wamemtania wakina Manara, wakina Kamwe, wakina nani, wanatengeneza jezi wanaandika jina lake. Angewafunga basi zile jezi walizoandika na nini zingekuja kutrendi tena safari hizi zikiwa zinawaumiza wao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana nikasema alivyowafunga leo Prisons, Yanga washukuru pia kwa sababu ile hasira ya Chasambi kiasi fulani imeshuka.
Imeshuka. Na Elie Mpanzu kibisa, wala watu walishaanza kufananisha hafungi, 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 hafungi. Watu wakawa wanasema winga machachari lakini sio hatari. Wewe ulikuwa unamdefend vipi Elie Mpanzu na leo kufunga kwake kuna muongezea nini?
Unajua hao hizo ni hoja nyambi nyambi hizo. Kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kylian Mbappe anaenda Madrid pale, mechi tatu za mwanzo za La Liga kwanza hajaweka goli wala assist. Anakuja kuweka kwenye mechi yake ya 4, si ndio? Anapata ushindi wa bao 2 na anafunga brace, anakuwa man of the match. Sasa Mpanzu kwanza kasajiliwa dirisha kubwa, anaanza kucheza dirisha dogo.
Yeah. Yeah.
Ina maana Ile match fitness yake tu ilikuwa chini.
Ndio.
Unahitaji akili ndogo tu ya kimpira kujua kwamba ulitakiwa usimpe pressure kubwa kwa mchezaji ambaye hata Fadlu wakati anamuintroduce alikuwa anasema mchezaji hawezi kucheza dakika zote. Wewe nani unampangia afunge atoe assist? Lazima aanze taratibu, aanze taratibu. Sasa umeona kashaanza hapo.
Ndio.
Tegemea makubwa kwa sababu performance yake bado hajajipata. Unaona kuna muda anafanya attempt zinaenda juu ya lango. Unaona kuna vitu bado anajitafuta, lakini nakuhakikishia Dave, yule ni mchezaji mkubwa.
Leo kakosa goli karibia tatu leo.
Ni mchezaji mkubwa na ana potential kucheza ligi tano bora barani Afrika kama nchini Morocco, Algeria, ana uwezo wa kucheza hivyo. Sambamba na kina Ben Malango Ngita ambao wamewahi kupita kule. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye namuona kama ni miongoni mwa wachezaji.
Ana vitu gani ambavyo anazidi mawinga au viungo wengine wa Yanga Afrika? Kwa sababu Yanga leo wana Pacome Zouzoua na Max Nzengeli, wanasema kwamba tayari ukiangalia aina ya wachezaji walionao wengi wanafunga, lakini wanamjaji Elie Mpanzu, hawajui kwamba hajacheza muda mrefu, ndio kwanza anatafuta level ya fitness. Lakini je, nani ambaye wanalingana naye kwa ubora kwa hapa mpaka sasa hivi ulivyomuona, hata kama bado haja click?
Unajua ukisema kitu gani na wazidi, nitakwambia ni mchezaji mwenye skill set. Yani combination of skill set, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga, anafunga. Ili mchezaji afunge abidi awe na vitu viwili.
Ndio.
Awe na uwezo mzuri wa kufinish, awe na movement nzuri ndani ya penalty box.
Ndio.
Huwezi ukafunga mabao kama haufanyi movement ndani ya penalty box. Fuatilia mabao mengi duniani, 98% ya mabao yanafungwa ndani ya penalty box. Mabao mengine yanakuwa kwa 2%, manake mashuti ya long range, mashuti labda ma set piece na nini, lakini 98 matapping, magoli ya kufungwa ndani ya penalty box yanakuwa mengi. Sasa ukiwa na movement nzuri ndani ya penalty box, ukiwa na uwezo wa kudribble mpira, ukiwa na uwezo wa kufanya long range efforts, uwezo wa kudetect michezo, kucheza maeneo mengi ya uwanja, katikati, maeneo ya pembeni, ndio unampata Elie Mpanzu.
Mpanzu kibisa.
Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwa Mpanzu. Kwa
Kwa ulao unamfananisha na nani? Uchezaji wake. Aina ya uchezaji wake.
Ona nipa mtihani eh?
Aina ya uchezaji wake.
Aina, unajua Elie Mpanzu ni naweza nikamfananisha kama Kylian Mbappe fulani kwa sababu kwanza ana kasi, alafu ana uwezo mzuri wa kupita kwenye half space.
Dynamic.
Kwenye half space ni eneo lililopo baina ya center back pamoja na beki wa kulia au kushoto. Lile eneo la katikati wanaita half space. Ukimpa Mpanzu mpira eneo lile, kama analiface goal, unalia.
Kwa hiyo ameongeza nini kwa Simba pale katika eneo la ushambuliaji?
Ameongeza vitu viwili. Kwanza ameongeza kasi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia ameongeza creativity level, uwezo wa kutengeneza nafasi kwa Simba utakuja kuwa juu. Ni swala la muda.
Ateba hajafunga na leo magoli yalikuwa yanaonekana. Kutokufunga kwake, unadhani Ateba kuna kitu anakosa na anapaswa kuimprove kitu gani?
Hapana, hapana. Leo nafikiri kama ana assist, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ametengeneza mabao mawili. Umeelewa? Sio kwa kutoa assist, lakini pre assist.
Ni pre assist zile. No.
Yani manake pasi ya kabla ya assist, ili wasikilizaji waweze kuelewa. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuhold mipira, na kama unavyojua striker ndo mchezaji anayepokea pressure kubwa zaidi kwenye mpira, kwenye sayansi ya soka kuliko eneo lolote la uwanja. Striker kwa sababu ndo anaangaliwa zaidi, kwa sababu yeye ndo anaenda kufunga bao ambao ndo outcome ya mwisho ya mchezo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Ateba siwezi nikasema labda amefeli wala nini. Leo ameperform vizuri na average naweza nikampa 8.0 chini ya 10.
Ahoua unampa ngapi?
Of course Ahoua nampa 7.
Amefunga goli.
Amefunga goli lakini kuna nafasi kadhaa amezichezea, lakini amekuwa soft sana kwenye baadhi ya matukio. Sio mchezaji ambaye anapenda yani ile kuonyesha effort pale ambako kunatokea mipira ya 50-50.
Mpanzu unampa ngapi?
Anatakiwa improve.
Mpanzu unampa ngapi?
Mpanzu leo nampa 8. Yeah, of course amejitahidi.
8 amepanda. Chasambi?
Chasambi nampa 8 pia. Wamecheza vizuri.
Kapombe?
Kapombe nampa 8 naye.
Mimi nampa 10.
Unampa 10.
Bana, kwangu mimi Kapombe ndio fullback ya kulia kuwahi kutokea nchini, sio Simba, kuwahi kutokea nchini, fullback ya kulia muda wote bora.
Bwana. Uko sahihi. Uko sahihi.
Hakuna wa kumfikia Shomari Kapombe kwa sababu age yake, muda aliocheza kwenye ligi, hajali fatiki, hajali nini, matunzo, discipline yake. Assist mbili leo, to me Shomari Kapombe ana deserve more and more. Yaani ingekuwa Kapombe ndio yuko pale Yanga Afrika leo angeshamwekea bango.
Mbio za ubingwa na mimi nakupa swali.
Haya, alafu ngoja nikuulize kwanza wewe, nilikuwa sijakumaliza kuuliza. Bwana, kukaa kileleni kwa Simba na aina yao ya uchezaji kwa sasa na squad depth walionayo, quality inaweza ikaamua ubingwa msimu huu, pengine ubingwa unaoona Msimbazi.
Unajua Devi, hauhitaji miwani kama yangu kujua kwamba Simba anacheza soka safi. Hauhitaji miwani. Yaani hata kipofu tu akisikia tu anajua hapa kuna kitu kinapikwa.
Anahitaji darubini.
Kwa hiyo Simba mimi nampa 70.
70% ya ubingwa.
70 ya ubingwa kwa sababu Yanga waliongoza kwa pointi 5 wakaboto. Wakaongoza kwa pointi 1 tena wakaboto.
Haya.
Sasa hapo unategemea nini?
Factors zipi ambazo unafanya useme Simba anaweza kuchukua ubingwa?
Zinaonekana Simba wana dominate michezo, wanashinda, wana display soka safi, wana create nafasi, wanafunga mabao. Pinpin Camara anafanya save. Mchezo wa leo hajafanya save, lakini ni bonge moja la goli lipo nyuma. Che Malone Abdulrazak Hamza bonge la ukuta. Sasa
Hauoni kwamba mechi ya Yanga inaweza ya pressure sana Simba? Of course muda mrefu hajamfunga Yanga. Na hiyo ndio mechi ambayo inaweza ikadetermine nani bingwa.
of course
Unadhani Simba anaweza akafanya chochote pale? Kwa sababu ili uchukue ubingwa lazima umfungie Yanga Afrika.
inaaminika hivyo, lakini sio kweli. Unajua hata Simba wameshawahi kumfunga Yanga kipindi Yanga wanachukua ubingwa, na Yanga wameshawahi kumfunga Simba ambapo Simba anachukua ubingwa vile vile. Hata kipindi Simba wanachukua ubingwa back to back walikuwa na struggle kumfunga Yanga, lakini kwa mbio hizi Simba abidi ashinde kabisa, anabidi kwa jinsi wanavyopigizana, anabidi ashinde, hakuna namna mzee.
Ashinde dhidi ya Yanga Afrika. Kwa sababu mbio ziko karibu karibu, yes. Au nadhani mechi moja Azam inaweza ikampa favor moja kati yao?
Azam si anaamua. Unajua Azam siku zote inakuwa hakimu eh? Azam ni hakimu siku zote, fuatilia. Kipindi ambacho Yanga anatakiwa awe nafasi ya pili, Azam anamkongota Yanga. Fuatilia.
Yeah.
Kipindi ambacho Yanga anachukua ubingwa, Simba anakongotwa na Azam au anatoa sare ambayo inaenda kumnufaisha Yanga. Kwa hiyo Azam namuweka kama wakili, anaamua hii kesi. Kwa hiyo ukiona Simba anashinda dhidi ya Azam, mjomba shtuka.
Dakika moja, Fadlu Davids ni kocha aina gani kuwepo pale Simba?
Bwana, kwanza Fadlu nawasikitikia Yanga.
Nye Yanga mnaambiwa huko Fadlu anawasikitikia Yanga mechi 18 wambadilisha makocha watatu.
Unajua kwa nini Devi?
Wanaye walikuwa na Gamondi, wakawa na Seramovic, sasa hivi wanaye Miloud. Miloud ameanza kutoa lawama kwa waamuzi wa sasa.
Mimi nakwambia Devi, nawasikitikia Yanga kwa sababu moja. Katika kipindi ambacho Yanga wanapata kocha mbovu, ndio kipindi ambacho Simba wanapata kocha mzuri afu kijana.
Unaweza ukakumbuka hiyo? Miaka ipi hiyo?
Sasa si msimu huu hapa tunamzungumzia Fadlu na Miloud Hamdi.
Yeah.
Miloud Hamdi sio kocha mzuri kwa Fadlu. Yani sio miaka ya zamani, sasa hivi tunazungumzia hapa sasa hivi.
Sasa currently recently.
Miloud Hamdi ule ambaye amewahi kushika nafasi ya 14 akiwa na JS Kabylie ya Algeria, ambayo ndo nafasi mbovu zaidi kwenye historia ya JS Kabylie. Lakini huyu kocha pia ana migogoro sana anapokuwa na uongozi, especially uongozi unapotaka kumpunguzia majukumu.
Alafu nimeshaanza kumshtukia pia. Hata sasa hivi huyu
Kwa hiyo ameanza kutengeneza excuse. Sasa nawasikitikia Yanga kwa sababu Simba wana kocha kama Fadlu. Imagine kocha kijana, ana mbinu, haongei, anajua kuongea na wachezaji, anajua kuset game plan za michezo, alafu wewe unapata kocha kama
haongei ongei. Kwa hiyo Simba kuchukua ubingwa ni wao waamue tu aukose msimu.
yani labda itokee wamelewa afu wakapiga meza ya kinywaji teke. Yani itokee hivyo.
Na bana, mimi nikushukuru bana. Kwa hiyo 70 za Simba.
70 Simba, 30 wanagawana Yanga na Azam.
Bana, kwenye channel YouTube nenda pale andika Simba PRO au Simba Pro, sio?
Kabisa.
Simba Pro YouTube channel. Huyu mwambo utakuwa unampata mara zote pale. Simba PRO au Simba Pro pale YouTube channel. Nenda ukasubscribe. Huyu ni mwanangu, kijana wangu, lakini anafanya vitu vikubwa ambavyo mimi navipenda. Kwa hiyo ukiwa unaona tunakutana naye ujue kabisa kwamba vichwa vinavyoongea mpira vimenyooka. Sisi sio machawa.